Neema uliyopewa inaweza kabisa ikakuua badala ya kukujenga, kutegemeana uko wapi,upo na nani na unafanya nini. Lakini pia ukumbuke hili kwamba uwezo ulio nao unaweza kusinyaa au unaweza kuongezeka au unaweza kufa, kutegemeana na malisho ya kiroho na kiakili unayoyapata. Uwezo ulio nao, neema ulio nayo inaweza ikasinyaa, inaweza isizae kilichokusudiwa, kutegemea na malisho unayoyapata. Na ndio maana ni muhimu kama kijana, tamani wakati wote mahali popote ambako pana kusanyiko la kumtukuza Mungu, hilo eneo sio la kukimbia, hilo eneo sio la kulazimishwa, hilo eneo ni la kukimbilia kabisa. Hilo eneo ni la kukimbia, hilo eneo ni la kukimbilia, hilo eneo ni la kusema hakika lazima niwepo. Kwa nini? Lina chakula cha kujenga roho, kujenga akili, kujenga nafsi. Namna ambavyo roho yako inavyokuwa timamu ndivyo akili yako itakavyokuwa timamu. Namna ambavyo roho yako inavyopoteza utimamu ndivyo akili yako itakavyokuwa inapoteza utimamu, na matokeo yake utakuwa na maamuzi mengi ya hovyo, kwa sababu inategemea ndani unakula nini, kiroho unakula nini. Haleluya! Uko na nani, unasikia nini, unaona nini, kinajenga utafiti na tena kinajenga tabia.